Chairman, naitwa Simon Mwangi. Nimesimama hapa mbele yenu kusema ukuu wa Bwana na ushindi mkubwa ambaye Mungu ametenda juu ya maisha yangu pamoja na familia yangu. Tukisimama hapa, nimesimama na mke
Chairman kidogo. Watu wale wamefanyiwa baraka pamoja na familia zao, wasogee na baraka zao kwa madhabahu. Kama ni watoto, msogee na wao kwa madhabahu. Kama ni mke wako, just come with her or him. In Jesus name. Karibu sana chairman.
So siku ya leo nasikia kuheshimika sana na nasikia kufinyika. Tangia nilipoingia nimekuwa nikifinyika nikitaka tu kusimama ili kutangaza ukuu wa Mungu. Ni kwa ajili Yesu Kristo, wakati alikuwa anaenda kuponya, aliponya na akawaambia nendeni mkatangaze duniani. So siku ya leo mimi nina ushuhuda ambao ni wa mtu yoyote, na himizo kwa mtu yoyote ambaye ameweza kuwa akipitia magonjwa, anayepitia magonjwa katika kanisa hii, nimweleze Mungu anaponya na anatenda, kwa sababu nimeona katika nyumba yangu. Wakati mmoja nafikiria mliambiwa na mchungaji, nilikuwa nimeenda mlimani kwa siku 7. Kabla juu kwa sababu tuko wengi nitakata tu kwa ufupi yale yamebakia, nafikiria mke wangu atamalizia juu ushuhuda huu unakuja kwake. Na ni uponyaji wake ulipatikana kwa ajili ya maisha yetu mimi na watoto wangu. Alikuwa akisumbuliwa na mwili na tukazunguka sana katika mahospitali, vipimo, CT scan, tukapelekwa vipimo mingi. Ya mwisho tuliweza kupelekwa kipimo inaitwa MRI, tukatumwa Kenyatta. Na alipokuwa akipima huyu mke wangu hakuona ugonjwa yoyote, but waliona upande wa mgongo, alikuwa anasumbuliwa na mgongo. So tulikuja tukatumwa Kitengela Medical, na huko ndio tulikuwa kadi yetu inafanya kazi na ndio penye tunakuwa tumeregister. Yeye alianza kuendea through matibabu na therapy, lakini alipokuwa akiendelea hakubadilika. Na katika hiyo process daktari akafika mahali akasema anahitaji kufanyiwa uchunguzi zaidi. Na hiyo ndio ilitupiga kama familia, kwa sababu ukweli ni kwamba kanisa, wakati tulifuatilia hiyo kipimo tukataka kuambiwa ni kipimo gani, tukaambiwa kuna kipimo, nafikiria daktari walio hapo wanajua pap smear, tukaambiwa atapimia vipimo kama hiyo. Na mimi tulipoanza kuchunguza hiyo vipimo, ni kweli kwa daktari wenye wako hapo wanajua hizo vipimo ukizifuata zinaelekea wapi. Na zilipoelekea ule daktari alisema, wewe enda pimwa kansa. Na ni kweli tulipo Google hii, mimi na watoto wangu tukataka kufuatilia zaidi. Chochote ile karatasi tuko nazo kwa nyumba, tulichukua zile virus zimesemwa ziko hapo, tukauliza ni gani, na ni ukweli zilikuwa zinatuletea confirmation ya kwamba ikienda sasa mambo ni mbili, either atoke anaye ama ako na kansa. Kansa yenyewe ilikuwa alikuwa anaenda kupimwa cervical cancer, na wakati mimi niliweza tulifuata sana, yeye mwenyewe aliogopa. Mpaka akaniambia sasa mimi penye imefika sitaenda kupimwa juu woga ilimuingia sana. Lakini ushuhuda wangu iko hapo. Wakati nilichukua hatua nikauliza Mungu, hii ni jambo gani? Tumekutumikia kwa muda, tumeomba, tumelia, Jehova usikubalishe hii kitu ikafanyika juu ya maisha ya watu, familia yangu. Na nikachukua hatua kabla sijaenda mlimani, mtumishi wa Mungu alinipigia simu. Baada ya mimi kumwambia ninaenda, akaniambia Mungu amesema mke wako amepona. Mimi niliamini na nikachukua bag, akaomba, tukaenda. Lakini ajabu ni kwamba nilipofika mlimani, mimi nilikuwa nimeandika mambo yenye naenda kuomba kwa mlima. Lakini nilipofika katika mlima wa Bwana, mimi hiyo maombi yote yenye nilikuwa nimepanga ilipanguliwa. Nilipokuwa naenda kuombea mke wangu, mimi sikumwombea hata. Juu nilipoenda kumwombea, Mungu anasema nishukuru. Sasa mimi nashindwa nashukuru vipi? Na watoto wangu wana huzuni. Sijui kama msichana wangu wako hapa, alikuwa kwa first service, Helen ameondoka. Niliwatumia, walijaribu mpaka tuliuliza, pole kwa siku ya leo. Niliuliza mpaka mtu akiwa stage hii anakufa na miaka ngapi. Nilikuwa nimefika hapo, lakini Mungu ni mkubwa. Mungu ni mtakatifu. Mimi sikuweza kuombea mke wangu nikiwa mlimani kwa hizo siku 7. Na hata niliambiwa na Mungu nishukuru mambo yenye nilitumwa ni kama vile mchungaji aliwahi guzia hapa. Mimi nilitumwa nikuje nitimize nadhiri ambazo niliweka na Mungu na niweze kutumikia Mungu na niambie Mungu ni asanti. Hivyo tu ndio niliweza kunini. Hata siku ya tatu baada ya hiyo ripoti ninang'ang'ana na Mungu, dada yangu akaaga nikiwa huko huko mlimani. Sasa ndio nikauliza, sasa mimi nashukuru nini? Mke ni mgonjwa, dada amekufa, lakini Mungu aliinsist niendelee kushukuru Mungu na kusimama hapa siku ya leo. Ninasimama kuambia Mungu anaponya na Mungu anatenda. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwanza nataka kushukuru mtumishi wa Bwana kwa sababu ya kusimama pamoja nami wakati nilikuwa katika jangwa. Bwana asifiwe sana. Wakati nilikuwa ninaumia, tulikuwa tunaongea na mtumishi wa Bwana na dakika ya mwisho akaniambia nimepona. Licha ya kuwa nilikuwa na wakati mgumu sana, nilikuwa ninapitia mambo magumu. Kwa sababu wakati mmesikia mume wangu alisema hata walikuwa wanauliza, wanaambiwa watakaa tu na mimi miaka 5 tu. Lakini wakati mtumishi wa Bwana aliendelea kutuombea na akasimama pamoja nasi, hakika tumeona mkono wa Bwana. Ni mengi sana, siwezi weza kuelezea. Bwana asifiwe. Wakati mwingine tunajiuliza ni nini tunaweza fanyia nini huyu Mungu? Ni nini tunaweza ambia nini Mungu? Lakini mambo ambayo Bwana ametutendea katika nyumba yetu kupitia mtumishi wa Bwana akisimama pamoja nasi, hatuwezi elezea, ni kwa sababu ni mengi. Mbarikiwe sana.
Amen. Na cancer is not their portion. Si Mungu apokee sifa. Na hawatawahi gonjeka cancer in Jesus.
Praise God. Yeah. Mungu ako na sababu mbona nikasimama hapa. Yeah, I'm showing the true identity of God upon my life. Yeah, I joined campus in the year 2021. Yeah, things were tough. Nilitoka kutoka nyumbani hadi shule na 8,000. Sikuwa na relative, yani hapo shule na hakukuwa na rafiki wa kunisaidia. But mama akaniambia chukua hii pesa. Tukaongea na my former principal, akaniambia just go ahead, kuko sawa. Praise God. Sasa mi hiyo time dada alikuwa anakaa huku Kitengela. Sasa wakati nilitoka, my dad and my mom walilia juu hawajui pali mtoto wao anaenda. Praise God. Ilikuwa Kaimosi Friends University. Nikaenda nikafika huko, nilitumia transport hiyo 8,000 zinadidimia. Praise God. Yeah, so nikafika Kaimosi Friends University na nikashuhudia Mungu huko. Nikapata rafiki anaitwa Boniface akanihost. Sasa kulipa school fees ya first semester ilikuwa ngumu sana, na Mungu alifungua njia. Hiyo tu ndio nilikuwa nataka niadmitiwe. Praise God. So anko yangu fulani akaenda nyumbani akanunua miti fulani yenye tulikuwa tunauza, lakini watu hawakuwa wana, watu wote walikuwa wamekataa kununua, lakini akanitumia 30,000 yenye ililipa school fees yote. So kuanzia hapo nikaanza kukuwa na hope. Nikaenda singehostiwa kwa hostel ya shule juu sina pesa ya kutosha. Praise God. So nikaenda nikatafuta rent, nyumba tu kidogo ya nikalipa 4,000 2 months. Saa venye nililipa 2 months zikaisha, kufuli ikawekwa. Praise God. Yeah, but kuna kitu yenye dada anapenda kuhubiri hapa juu ya favor. So venye nilienda shule, Mungu alinipea favor ya kukuwa nao hawa lecturers, vice chancellor na hao wote, deputy vice chancellor, professors wote. So ningeenda tu hiyo kukaa encountered na wao, wanaona huyu kijana uko na kitu, so hizo stipends zenye wanakupea I could keep them, naenda nalipa nyumba. Praise God. So nika apply help, ilikuwa inalipa tu school fees, lakini kimaisha tu inakufinyilia. Praise God.
First year nilifungiwa nyumba, second year nilifungiwa nyumba, third year ilifungwa, fourth year kwanza nilichukuliwa kwa police station. Praise God. Yeah, so ilikuwa tough, lakini nilikuja hapa 2024 June date 1, ile time yenye Evangelist Kibali alikuja. So na hiyo time ya Apostle T sijui, na nikaanza kufuatilia mahubiri sana na Mungu akanisaidia. So venye niko hapa nashukuru Mungu amenisaidia, nimemaliza university life.
Amen.
So graduation ni November. So however tough it was, I saw the hand of God. Amen.
God be the glory. Unajua kwa nini amepatia Pastor Karaja? Maana ndiyo kiongozi wao, anamwambia na usikose graduation. Kwa kifupi ni kama amekwambia usikose graduation.
Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe. It has been a long journey, but I am niko whole. I am whole. Bwana Yesu asifiwe. Maybe what you thought is what not I am going to say, sivyo ninataka kusema. Lakini naweza kuwa ninasema kitu ingine tofauti. Wakati nilikuwa ninaingia this year, kulikuwa mwezi wa 11, kulikuja barua katika kazini mwetu, there is a retardant inakuja katika our place of work, na nikakuja nikashare na mtumishi wa Mungu, and then I took that letter, I kneeled here down na nikaput that letter in this place. Nikaririkana na nikakumbuka somebody who called Hezekiah. Nikaririkana, okay. Nikakumbuka ya kwamba nikaweka hapa mbele zake Bwana na nikaomba Bwana na akanisikia. Na wakati huo akaniambia chochote niliko nacho kwa mfuko niweke hapa, sitakwambia ni nini. Nikaweka kwa madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. And when we come on January, nikasemekana si mi, si watu wale wa kuenda. Huyu si watu wale wa kuenda. And the thing was overturned, and I believe God, he have done great thing. Can you give Jesus a mighty hand clap? Second thing, nimekuwa na shida ya mwili kwa muda mrefu sana. Nimepitia magonjwa hivi. Na kupitia hiyo magonjwa nilikuwa wakati moja nikajiuliza what is not happening. And in that test of magonjwa, kukaa one month bila kugonjeka ilikuwa kwangu muujiza sana. Kuona sijaenda hospitali au sijaenda chemist ilikuwa ni jambo la nguvu sana, naweza sema nishukuru Bwana. Na kuna wakati nilipitia mwaka every year nilikuwa ninalazwa hospitali. Nimekuwa hospitalized, admitted more than 15 times here Kitengela Medical. So nikapitia hali ngumu sana ya magonjwa inanipiga pande ile, pesa zangu zikawa ni za magonjwa. Lakini I believe God from last year sijawahi enda kuuliza dawa za magonjwa katika hospitali. And the Lord have healed me completely, and I believe God is moving with me. That thing he have done to me ministry-wise, God have blessed me. The anointing of God, I feeling it is great in my life. And I know I am going far through the promises of God and the prophecies which have been prophesied by man of God. And I believe God is doing a great thing. So, ingine, this year, naye ikawa ni celebration of you know what happened. And si nawezi kuwa naweza sema, lakini Mungu alitenda. I've been solo for some 4 years, nimekuwa peke yangu. Na wewe unajua kazi ya mzee akiwa anajipikia kile kinaendelea. Wazee ndio wanaelewa, nyinyi hamuelewi, wamama hawezi elewa, lakini vijana, wazee wanaelewa kile kinaendeleanga.
Na katika jina lake Bwana na nguvu zake Bwana, Mungu amenitendea na akanibariki na mke, na si mke tu, ni mtu wa kutoka kwa kanisa hii.
Amen.
Kupatia wakina mama wale wanasema wako single, they are not single until God say they are single. So God is still there as they pray and as they seek God. The Lord will come in his own time. So I believe God have done great for me, and I can say, may all the glory, all the honor return unto him.
Amen.
Thank you, man of God.
To God be the glory.
Thank you for that grace. May God bless you.
To God be the glory.
Amen. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Hallelujah. Amen. Tunashukuru Mungu vile tumesimama hapa, kama vile Biblia inasema ya kwamba waliweza kushinda kwa ushuhuda wa vinywa vyao na kwa damu ya mwana kondoo. Hallelujah. Baraka ni nyingi tulipata, kwa maana wakati nilikuja hapa, the man of God can testify, nilikuwa napitia a lot of stress, kwa maana kuna mambo mingi ilikuwa imefanyika sana ndani ya maisha yangu na kwa familia. I remember ya kwamba kuna kazi ilikuwa inaisha, hii shule inaitwa Blessed Gilgo ilikuwa inaisha, na ikafika wakati ya kwamba wakati natafutia van kazi, nikapata wazee wakaniambia kwamba wanaweza koboa ile Nissan, na wakanidanganya wakapeleka kwa milima ya Kisii, na ile milima ya Kisii ikavuja vuja ile gari. So wakati inavujika, mimi sina pesa, hatuna kitu kwa familia, na wakati walinipigia ya kwamba nilivujika moyo zaidi, nikashindwa, shule inaisha, gari imeisha, sasa hakuna kitu kwa nyumba, and we really suffered. Na ninakumbuka ya kwamba ilifika wakati, kwa maana at the same time huyu mke wangu alikuwa mgonjwa na alikuwa anatumia chuma kutembea. So nilikuwa na mawazo mengi sana, na ilifika wakati mahali nashiriki, nikaambia Mungu ya kwamba sasa mimi ni kwanza nitaacha kanisa mpaka unionyeshe ni wapi haswa ninafaa kwenda kushiriki. Na wakati ule nakumbuka sauti ya Mungu ikanikujia, kumbuka mchungaji ambaye ulisikia akihubiri kwa redio na kutuma mahali pale uende ukashiriki hapo. Hivi ndivyo nilijoin hii kanisa. Na wakati nilikuja ya kwamba Mungu akaweza kuniuliza, kwa maana nilikuja peke yangu, nilikuja tu peke yangu bila mke wangu, na Mungu akaniambia, nilikuja kama 1 month hivi, akaniambia ni lazima mkuje na familia yangu na familia yako nyinyi wote kwa kanisa. So nikashindwa, mke wangu atafika aje kanisani, hatembei vizuri, sina means za kumleta hapa, lakini nikatii ya kwamba mke wangu aliingia kanisani kama anatumia mkogojo, hakuweza kuwa anatembea. Na wacha niwaambie, kusema ukweli, hapa kuna neema ya uponyaji. Bwana asifiwe. Wakati huo mke wangu alikuwa anatumia dawa kila siku, na hata mimi, kwa maana nilikuwa nimegojeka. Sisi wote tulikuwa tunatumia madawa kila siku, na shetani ashindwe sana. Bwana asifiwe. Na nashukuru Mungu kwa maana tuliweza kupokelewa hapa na mtumishi wa Mungu, na maombi ikaanza. Haikuenda sana, mke wangu akaanza kutembea bila mkogojo. Hallelujah. Amen. So Mungu akamponya, na ikafika wakati tena, Bwana asifiwe. Si tunataka baraka zaidi. Tena tukaanza kujiuliza mtoto atatoka wapi? Hallelujah. Na ninakumbuka ya kwamba my wife, kuna wakati nilimueleza ya kwamba mimi ninaweza kosa kupatia mtoto, lakini kuna Mungu huwa anapatia na watoto. Kwa maana ilifika wakati anafikiria sana, we had just lost a baby. Kwa hivyo alikuwa na mawazo mengi sana, na tena tumekaa kipindi tena mtoto hapatikani mwingine, so hakuna mtoto, hakuna nini. So akawa ananiuliza maswali na mimi nikamwambia Mungu tu ndiye anaweza kupatia mtoto. Bwana asifiwe. Na nataka kunenea wale ambao wanapitia ni kipindi kigumu sana ya kwamba unatamani mtoto lakini hauna. Wakati mwingine unafikiria ya kwamba ama niende nitafute tu mtoto ambao nitaintanishwa na yeye, Ama ataitanishwa na mimi. Lakini kuna Mungu huwa anatenda. Mungu alitenda wakati we were not expecting. I shared the testimony first with the man of God, na ninakumbuka ya kwamba tulilia wote pale kwa ofisi tukikumbuka ya kwamba mahali Mungu ametutoa. Na shetani alijaribu kuletea mtoto magonjwa lakini alishindwa. Bwana asifiwe. Kuna wakati mnajua alilazwa Kenyatta lakini akatoka huko na ushindi wa Mungu. Hallelujah. Amen. So mimi ninashukuru Mungu. Hii jamii yangu ikisimama hali tumesimama, this is the doing of the Lord. God has done it and you need to believe it. Haijalishi ya kwamba umeteseka miaka ngapi, there is a God transforming things. There is God who is overturning the tables of the devil. Hallelujah. Kwa hivyo tuendelee katika hii neema and may God bless you. God bless you.
Na kando na hiyo aibu yote, sugabia uko na magari mawili, kando na ile ilikuletea homa.
Amen. So hallelujah. Mungu hachoki na kutubariki. Praise the Lord. Kwa hivyo nikikaakaa Mungu akaninenea kwamba you need to give a sacrifice ambayo itakuuma. Na wakati ule ile gari kwa maana finally ilitengenezwa. Nakumbuka after kuteseka sana nikaita mtumishi wa Mungu pale kazini, nikamwambia kwamba gari imekuja lakini inatengenezwa, inafungwa engine 4 times. Nilikuwa nimetumia over 200K na hakuna kitu hakuna kitu ilikuwa inatengenezeka. Yaani engine inaharibika. Wale mechanic walinidanganya ni wengi sana. Yaani ni kama walikuwa wanatumika tu na mapepo. Wanakuja tu wananiambia sisi ndio tunajua kufunga engine. Wanaifunga, wanaifunga, finally hakuna kitu, haiendi mahali mpaka mtumishi wa Mungu akaiwekelea mikono na ikafungika vizuri.
Hey.
So Mungu akanenea akaniambia you need to give a sacrifice ambayo itakuwezesha kusonga mbele. And the sacrifice ambayo Mungu aliniambia ni hiyo gari ambayo na sikuwa na ingine. Kwanza niling'ang'ana na Mungu. Kaona kwamba Mungu kweli utanyang'anya hii na hata sijui mahali nitatoa ingine. Finally nikatii na nikapatiana hiyo tukiwa na my wife, na from that time ya kwamba Mungu ametupatia gari ya familia, ametupatia gari ingine ya kazi na kazi inaendelea. Glory to God and let's glorify God for what he has done. Amen.
Bless you so much and bless your family.
Bwana Yesu asifiwe.
Mzee wa nguvu. Huyu mzee nampenda kwa roho yangu yote.
Thank you, thank you, thank you for the Lord.
Amen.
Mimi ushuhuda wangu ni mfupi sana na unaenda span ya miaka 2. Wakati niingia kwa hii madhabahu, niliingia nikiwa fundi wa mjengo. Hata pastor anajua hivyo na Pastor Kuli anajua hivyo. Aliniacha nikuwa kazi ya mjengo. Na kazi ya mjengo si kazi unaweza ita kazi, ni kazi juu inakulisha ama inakufarisha, lakini ni under pressure. Na si pressure kidogo juu leo uko kazi, kesho hujui utaenda wapi. Na labda hata hapo huko unaweza fanya na ukose kupata kile uliendea. Kwa hivyo you are not guaranteed ati utaenda na kile ulikuwa unafikiria. Kulipa nyumba, umeingia nyumba lakini unajua kazi ni ya siku moja ama mbili, na school fees and the likes, you know the things. Lakini tangu last year mwezi wa pili, Bwana Mungu akanifungulia kazi Kahawa West Farmers Choice. Nikaitwa bila kufanya interview yoyote, nikaulizwa kwanza, walikuwa wananiuliza utakuja lini? Nimeingia hiyo kazi. Nikiwa huko nilikuwa natarajia nitahamisha familia yangu tuende huko juu nikuwe karibu na watoto na bibi. Sasa nikifanya hesabu, zile pesa zilikuwa zinatakikana kuhamisha watoto kifamilia, kwenda shule, mavazi na nini, ni karibu zaidi mara 4 ya ile mshahara nilikuwa napata. Nikiwa tu najiuliza kutaendaje. Rafiki yangu who was my schoolmate back 25 years ago akanipigia simu. Anauzanga mashamba na biashara za aina hiyo. Akanionyesha mahali hapa Kitengela pa kusettle na familia yangu na kukaa. Sasa mimi niko na kazi huko na familia yangu imepata mahali pa kukaa, ambapo mara ya mwisho naamini nitarudi kwa hii madhabahu kushukuru nikiwa nimeinunua na nimemiliki kihalali. Na nashukuru Mungu kwa hayo na tunazidi katika jina la Yesu.
Amen. Hallelujah. Si hata wewe Mungu akupatie mahali pa kukaa hapa haugharimiki in Jesus name. That is a blessing. We have Pastor Korea.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Amen. Nashukuru Mungu ni kwa sababu ya neema yake. Bwana asifiwe.
Mi najua ushuhuda zangu ni mingi, wenye wananisikiza nikihubiri huwa ninarusha kamoja kamoja, but ile ninaongelea sijaiongelea kwa wakati nahubiri. Bwana asifiwe.
Amen.
Ni kwa sababu kuna hali zinakuanga chungu. Bwana asifiwe. Especially ukiona ya kwamba yule mtu anafaa kukushika mkono hivi ndio anageuka anataka kukumaliza. Bwana asifiwe. Na inakuwa ya kwamba ni ngumu. Na wakati huo ndio tulikuwa tumejuana tu na dad kimbele kidogo. Nitaongelea tu kwa kifupi ya kwamba kuna wakati nilikuwa nafanya kazi ya kahaya na gari ni ya deni, na ni vizuri when you are supporting the men of God it's not a waste. Bwana asifiwe. Nakumbuka kuna dad can attest to that. Kuna rafiki yangu alikuwa anaitwa Musau, ndio aliniintroduce na ndio hata alinipeleka Mombasa kwa mara ya kwanza kwenda kununua gari. Nikanunua gari ya deni, but gari yangu ilikuwa na kibali na watumishi wa Mungu. Sasa shida ilikuwa nilikuwa mwekezaji mjinga in quotes. Bwana asifiwe. Maana ningepatiana gari yangu badala ya kulipwa 3000 napatia mchungaji na 1000 moja. Na ujue iko na deni, usisahau. Iko na deni na we unapatiana na 1000 per day. So gari mwezi mzima ile pesa imeleta haiwezi tosha kulipa deni. Bwana asifiwe. But ajabu ni kwamba yake na ilikuwa inalipwa hivyo, na kwa yangu bado atakula share. But gari yangu nililipa na miezi 7 badala ya mwaka moja, na yake ikachotwa. Bwana asifiwe. Si ati nacheka, sichekelei yeye, lakini hata kama alikuwa anaitisha pesa mingi yake ilicho, lakini yangu haikuchotwa. In 7 months I was done. Mpaka nikapunguziwa, ilikuwa around 25 or 27,000. Muhindi mwenye ajui Mungu akaniambia nimekusamehea hiyo, umeharakisha. Bwana asifiwe. Which is not normal. Mwenye amefanya biashara na Muhindi anajua shilingi yake ipoteagi hivyo hivyo, but huyo alinisamehea. Bwana asifiwe. But that is just part ya kwamba after that, sasa hiyo ni baada ya tumeshajuana na dad. Tulijuana na dad muda mrefu kabla sija join. Bwana asifiwe. Because I couldn't join the ministry kwa sababu tunajuana. I go by the voice of God. I don't go by friendship. Bwana asifiwe. I go by the voice of God. Na tukakuwa tumetembea na ikakuwa ya kwamba nilitoka kanisa mahali nilikuwa by the voice of God. Akaniambia enda, na mahali unaenda mimi ndio nitakuelekeza. So hakuniambia ninaenda wapi. So nilitoka na sijui ninaenda wapi. And I stayed in the house one Sunday. The next Sunday nikasema wacha nijishikilie mahali nikingoja sauti ya Bwana. But now the problem ilikuwa vita vyenye vilifuata. Bwana asifiwe. Usiniulize zilitoka wapi maana sitakwambia. Lakini kulikuwa na vita vingi. And what kile ambacho kilikuwa kinahitajika, kuna mtu ambaye aliapa akasema ya kwamba it's either niishe ama niende kaburini. Bwana asifiwe. I was to go to the grave. And siku moja ikafanyika ya kwamba kuna mahali nilikuwa ninataka kwenda, and therefore I needed a vehicle to use, na singeenda kutafuta gari na niko na gari. So nikataka ile gari nipatiwe ndio niende mahali nilikuwa naenda. Wenye walikuwa nayo wakakataa. Bwana asifiwe. Umekodisha mtu na amekatalia. And it happened ya kwamba wakati nilikuwa nafaa kuwa nayo na wamekatalia, I tried system kwa sababu si nilikuwa na nini na car track, so I would have stopped it. Nakwambia nilijaribu kustop, ikakataa, ikafail. Ikagoma kabisa na ikakataa, na hiyo system ikafail. But by the grace of God nilipona. Si ati ninafurahisha kile kilifuata, maana that day that I was supposed to be with this vehicle ilifanya accident ikakuwa right off, and the person who was driving it never made it. Bwana asifiwe. And hiyo kifo ilikuwa ni mimi nilikuwa nimesukumiwa, hiyo ilikuwa kifo yangu. So somebody, Bwana asifiwe. Biblia inasema atapatiana mataifa kwa ajili yako. Bwana asifiwe. Sio mimi, ni it's God. Bwana asifiwe. And nikakuwa ya kwamba nilikuwa na kipindi kigumu. Kuna mambo mengi yalitendeka. Hata kuna mahali pengine hiyo kifo haikuwa imeniacha. Kuna siku hata dad baadaye ndio alikuwa ananiambia, kwani nini imefanyika? By that time sija join church, we are friends. Bwana asifiwe. Marafiki tu kuwa, Bwana asifiwe. Ambia rafiki yako kuaga na marafiki wa nguvu. Bwana asifiwe.
Kuwaga na marafiki wa nguvu, usikuwage tu na marafiki wenye wanakufurahia ukikula nyama. But I remember there was a day nilikuwa natoka Mombasa, nilikuwa nauza magari, bado sijaacha, I have that connection. So by that time I was very active in that. So nilikuwa nimeendea gari ya mmoja wa wateja wangu. And I remember nikitoka Mombasa, a voice spoke to me na ikaniambia ya kwamba not even the hair of everybody you are with that will fall to the ground. Nilikuwa nafanya study ya the book of Acts, nikafikiri ni kile nilikuwa nasoma. It repeated 3 times. Bwana asifiwe. By that time nikakuja na nikafika mahali pale Mtito wa Ndei. Gari iliona Mtito wa Ndei ikasema mimi sifiki pale, mimi ninalala hapa. Bwana asifiwe.
Amen.
Ikagaragara. By that time nakumbuka dada aliniambia hivi kwamba amesumbuka kwa kesha, ilikuwa siku ya kesha. So nilikuwa nimeenda biashara siku ya kesha. So wakati wa kesha alisumbuka sana mpaka akaenda kwa ofisi kuniombea. Lakini ukumbuke mimi si mshirika. Bwana asifiwe. Mimi ni rafiki. Bwana asifiwe. Na ikakuwa ya kwamba by the grace of God, vile sauti ilisema hata unywele, the car rolled 3 times. Bwana asifiwe. Zunguka 1 2 3. Alafu ikalala. Mimi nikakuwa ndio niko chini, karaa na upande wa dereva. But this car ilijirudisha Mombasa. Bwana asifiwe. It rolled 3 times. Nobody was even injured, even a scratch.
Amen.
Na gari imeroll. So, and by God's grace, we came out alive and whole. Bwana asifiwe. So hapo kulifuatafuata makesi mingi, na hiyo wakati bado nilikuwa na kesi ya ile gari, ikakuwa kesi mingi mingi.
Amen.
I remember mpaka kuna wakati ilifika nilikuwa napigiwa na namba ngeni sichukui. Bwana asifiwe. Juu kulikuwa na sijui wengine ni wakora, sijui wengine ni akina nani, wananiambia mimi ndio na deal na kesi yako, nione kando. Nawaambia mimi sina kesi. Kwa sababu niko na kesi gani? Bwana asifiwe. Everything that I was doing was straight. So ni nini ingine unataka kuniambia kwamba tuonane, tunaonana tukifanya nini? So but God fought. Bwana asifiwe. Hata tushaienda na dad mpaka huko kwa nini? Kwa CID. Bwana asifiwe. Kuhusiana tu na hizo kesi. But I thank God there was victory. Bwana asifiwe. Ya kwamba baada ya yote, ya kwamba ushindi ulipatikana na nikapata gari ingine ya maana kuliko hiyo. Bwana asifiwe. Yeah, you raised standards. Nikimalizia, nitaongea kuhusu jambo ambalo lilitokea last year, and I thank God because of his grace. And kuna hali tulipitia. I have a brother, my elder brother, and tukakuwa tuko na hali, kuna mtoto wake alikuwa mgonjwa, and it was like ni mimi ndio nilikuwa nimegonjekewa, kwa sababu I spent nights hata huko nini Machakos, tukatembea na yeye, hata mimi ndio nilikuwa nashughulika vile atahamishwa, tukarudi na yeye, tukakuja na yeye mpaka Kenyatta, not Kenyatta Hospital but KU. And ilikuwa hali ngumu. Bwana asifiwe. And in all this, ya kwamba Mungu alijidhihirisha. Lakini kile ambacho kinanifurahisha, ajapokuwa huyo mtoto alirudi akaaga na tukapitia hali ngumu, lakini kuna jambo moja ambalo lilizalika pale. Bwana asifiwe. Na hilo ndilo ambalo ninashuhudia, ya kwamba after all that, my brother ambaye hakuwa anaenda kanisani, Bwana asifiwe, siku hizi Sunday I miss, Bwana asifiwe, anaenda kanisani. Hata kama si hapa, lakini anaenda kwa nyumba ya Mungu. And that is the greatest thing, ya kwamba anaenda kanisani.
Amen.
Na I knew him kutoka wakati nilimjua, akaacha kwenda Sunday school. Wakati nilimjua, maana nikiwa mdogo ndio aliacha kwenda Sunday school. Nimekuja kumuona akiingia kwa madhabahu hii baada ya miaka mingi. Bwana asifiwe. Miaka kama 30, yaani yeye hakuwa anakanyaga kanisani over 30 years.
Amen.
Madhabahu ya kwanza kumuona, nilimuona hapa ati amekuja siku ya Thursday, ati amekuja uombezi. Hata mara ya kwanza nilimuona nikashindwa ni yeye nimeona ama ni ndugu yake mwingine, kwa sababu kuna mtu who expect, but by the grace of God sasa amebakia kuokoka. Bwana asifiwe. Na hiyo si ndio project ya mwaka huu, aokoke akiri Yesu, sio kwenda tu kanisani. Bwana asifiwe.
Amen.
So Mungu awabariki.
In Jesus.
This is my wife and we thank God and we bless God. Amen.
Amen.
Kitu au.
Bwana Yesu asifiwe.
Yeah.
Oh, kwa majina naitwa Lois Kibe, nimeokoka. Yesu ni Bwana na ni Mwokozi wa maisha yangu. Tunamshukuru Mungu kwa sababu ametutendea mambo mengi. Testimony ni mengi tukianza kutoa saa hii, lakini kwa sababu ya masaa tunaambia Mungu ni asanti, ni pahali ametutoa na pahali anatupeleka. Glory to God. Na mbarikiwe.
God bless you. Dakika moja moja sasa.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nashukuru Mungu kwa ubari amenitoa. Sijui niseme nini mbele zake Mungu mahali amenitendea mengi. Nikifikiria ubali amenitoa tangu nijiunge na hii madhabahu, naweza sema I'm living testimony. Mengine mwaweza kuwa hamjui, lakini sometime I share with my dad na anajua nimepitia. Kama kuna mtu amepitia katika uchungu, nimepitia. Kama kuna mtu amepitia vita, nimepitia. Lakini kwa hiyo hali yote nashukuru Mungu, maana amenibariki, amenifanya kuwa vile nilivyo, na hata kila kitu niko nayo nimepitia, nimepata kupitia hii madhabahu na kupitia kujitolea mbele za Mungu na kutumikia Mungu na kujipeana katika hii madhabahu. Nimeuona mkono wa Mungu. Bwana asifiwe. Hata gari niliyompata nimepata kupitia kutumikia katika hii madhabahu. Hata vita kumaliziwa nimemaliziwa kupitia hii madhabahu. Bwana asifiwe. Imefikia wakati hata mahali nafanya kazi watu wanasema wanataka kuona Mungu mwenye ninatumikia, wanataka kuja kushiriki mahali ninashiriki, maana wameona Mungu akitenda. Bwana asifiwe. Last month nilikuwa na mtoto mgonjwa, nafikiri dadi aliwatangazia na akawaambia mtoto wangu alikuwa mgonjwa, hakuwa mzuri. It was not easy to me kumtoa Thika Level 5 na kumpeleka Aga Khan, ilikuwa ngumu. Mtoto alikuwa in coma in 4 days, lakini kupitia hii madhabahu na kuniombea na kushukuru Mungu amempona na saa hizi yako shule. Bwana ambariki.
Amen. God bless you.
Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa Zakayo Gethenji. Swali moja nitauliza dad. Ulisema ule mtu amefanyiwa muujiza miaka ngapi? 5 ama 10?
Yeah. Hata 10.
Bwana asifiwe.
You know, ni mtu anaangalia nyuma anaona mahali Mungu amemtoa. Hata mimi nitawatolea ushuhuda wa miaka 30 imeisha. Mimi si watu wale ambao wanajifanyaga they are Alpha and Omega, hakuna kitu Mungu amewafanyia. Si watu wale wanaonaga ni nguvu zao na uwezo wao mahali wamefika. Mimi ni yule mtu ana acknowledge God even in a little things.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ndio nilikuwa nasema hata nimeshangaa sana kuona ati miaka 10 hawa watu wote sijawaona hapa. Nilikuwa fikiria hii ushuhuda tutaitoa mpaka kesho. Bwana asifiwe. Juu hata kusimama hapa uhakika ni ushuhuda pia.
Amen.
Hata mavazi tumevaa ni ushuhuda pia.
Hallelujah, sure.
Zile barabara tumepitia ni ushuhuda pia. Nimeshangaa sana kuona hakuna watu nimewaona. Bwana asifiwe. Mimi muujiza wangu wa kwanza ile nimekuwa nayo kubwa sana. Nimekuwa nikitafuta mtu anaitwa Zakayo Gethenji. Kwa hii miaka nimeishi na sijamuona. Bwana asifiwe. Na nimekuja kugundua mimi ndio Zakayo Gethenji.
Hallelujah.
Amen. So unaweza kosa kufanya vile unafanyanga kwa sababu mimi sio we.
Amen. See you.
Mimi naitwa Zakayo Gethenji na nimeokoka. Amen.
Amen. Hallelujah. Oh, to God be the glory.
Bwana asifiwe.
Na ndiye mwenye Sacha Properties. Anauzanga mashamba na pia anauza maji na vitu zingine anauza zote. Ni Mungu ametenda na amemfanyia. To God be the glory.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mungu ni mwema na kila wakati. Nashukuru Mungu kuwepo mahali hapa siku ya leo, ni kwa sababu nimekuja kushuhudia makuu yake. Maana nilipoingia hapa kanisani nilikuwa nimekaa nyumbani kama 1 or 2 years nikitafuta njia ile nitaweza kufanya kusudi niweze kuridhika mahali penye nitaenda, na nikawa nimekaa nyumbani sana. Stress zilikuwa nyingi na changamoto. Huko nyuma kulikuwa kubaya sana, lakini ninashukuru Mungu maana nilipoingia hapa ile machozi niliingia nayo hapa kwa sasa sina, kwa sababu niliingia nikilia, naona watu wanafurahia, najiuliza haswa watu wanachekaga nini, haswa wanafurahia kwa nini? Maana kuna place nilikuwa nafanya kazi na nikawa kazi ilikuwa nzuri na kazi na jina kubwa. Ikafika mahali mamangu akagonjeka, Na ikawa ni lazima nije nimwangalie, maana nilikuwa nimewachia watoto wangu wamwangalie. Nikaona ninawaumiza, maana yule yuko shuleni, mwingine pia yuko hapo na shughuli za kwake za kila siku. Lakini nashukuru Mungu, maana nilipokuja kumwangalia mama yangu, nayo kazi ile ikaniponyoka, nikapoteza kazi ili nimsaidie mama yangu. Nikauliza Mungu, kumsaidia mama yangu ilikuwa ni makosa nimefanya? Lakini Mungu akaendelea kunipa nguvu, nikawa nakuja hapa, na nikija pia my daughter alikuwa kwa depression. Nilikuwa na hali ngumu, maana mara nyingine naangalia mama, mara nyingine naangalia my daughter. Sikuwa na kwa kukimbia. Na ikafika mahali wakati unapitia challenges na wewe unajulikana katika wokovu na mambo ya uombezi, vita vinakuaga vingi sana. Maana watu huuliza anigwa kile muhoire, haya yote yanapitia kwa nini? Lakini ninashukuru Mungu kwa sababu kando na haya yote mama alipumzika, kwa sababu mimi nilimwangalia hadi mwisho, na alipopumzika dada akapumzika pia. Na leo Mungu angali ni Mungu ndani ya maisha yangu. Na walipoondoka tena ikawa ni magumu zaidi, maana nilijaribu kucontrol nikasikia siwezi, nikaenda mpaka nikawa mgonjwa. Nikaambia watoto wangu nimefika mahali nimejikaza, imenishinda, mimi ni mgonjwa. Wakanichukua wakiwa wawili, wakanipeleka hospitali. Lakini wakinipeleka hospitali, before wanipeleke hospitali, nashukuru Mungu kwa sababu nilifikiria mara mbili tatu kujitoa uhai. Siwezi ogopa nikisema hivyo, maana niko hai leo nishuhudie makuu ya Mungu, maana nipo, sikujiua. Nilienda hadi nikasimama ghorofa ya 4, nikaona hapa ni rahisi nikianguka chini niondoke, lakini Mungu ni mwaminifu kwa sababu alinitetea, akanipa watoto ambao waliona mbali na wakanipeleka hospitali. Nashukuru Mungu kwa sababu nilipokuja hapa nilikuwa najaribu kushare na daktari, naona hata siwezi maliza. Yangu ilikuwa ni uchungu na machozi, lakini nashukuru Mungu hatua kwa nyingine. Kwa kugua kwangu wakaja pamoja na pastors, na washukuru Mungu awasaidie, awabariki, maana hata sikuwa nakumbuka ni nani walikuja, nilikuwa nimechanganyikiwa, lakini mimi si mwenda wazimu. Sasa hivi mimi niko sawa. Lakini
Amen.
nimekunywa dawa, lakini nashukuru Mungu amenitenda mema. Ukiniona nimesimama hapa ni muujiza. Ukiniona naimbia Mungu ni muujiza. Ukiniona nimejiboga mbele zake ni kuririkana haria andutite. Huyu niwe Ngai nguturira. Mungu awabariki sana pamoja na daktari.
God bless you so much.
Madhabahu haya yanatutetea.
Amen. Tutoe dakika moja because time is not our side. Vile Mungu amekutetea. Usiongee mambo mengi, kile Mungu ametenda, kile Mungu ametenda, alafu tuombe. Amen.
Bwana asifiwe. Nashukuru Mungu kwa kuniweka huru. Najua nikiingia kwa hii kanisa nilikuwa mtu kama ameshotwa ni bank, lakini saa hii naona mkono wa Mungu, naona mkono wa Mungu.
Amen.
Baraka nimepata katika hii kanisa. Kupitia kwa hii kanisa nimeweza kupata shamba huko Malindi na title niko nayo simu za through faith, through faith. Na ya pili naona kuna ingine pia. Naona kuna ingine pia. Na najua tulikutana na wewe huko. Na pia inakuja through teachers.
God bless you so much.
God bless you.
Amepata title deed. Amen. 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 Amen.
Tunashukuru Bwana, saa hii wewe ni Buddha boss. Saa hii anaweza ajiri watu. Hallelujah. Dakika moja, maana nahubiri 20 minutes na time yangu ya kuhubiri imeisha. Amen. Amen. Hiyo ni muujiza ya kwanza, hajawahi gonjeka kutoka azaliwe. Amen.
Kwa historia yangu kiufupi, kuna changamoto pia kwa familia tofauti tofauti, lakini kwetu like since kuzaliwa kwangu nilikuwa nikiambiwa nimekaa na nikiishi na babu yangu mzazi wa mama. Kwa juu mama alipokuwa nyumbani na baba alituzaa tukiwa wanne, mi niko wanne sasa mimi. Kuna sister yangu mkubwa, brother yangu, alafu mwenye ninafuata, hao wawili sasa ni typical Masai. Sister yangu mkubwa ndiye amefaulu kusoma, hao wawili hawajasoma, wamefika class 8. Na hivyo mwingine form 2 akaacha. Although mi nilisema sasa kama hawa hawajasoma like na mimi sitaachilia. Kuna brother yangu mwenye ananifuata, wakati alizaliwa mamangu alianza kugonjeka ile kusort ni akili, like kuna ile naweza sema aje, sijui naweza sema aje kwa Kiswahili, naelewa tu kwa lugha ya kinyumbani.
Niambie na Kikisii, naelewa Kisii kidogo.
Like omo sio roroyo maeteke kusi. Ilimuingia hiyo ilimuingia sasa.
Tuinterpretie.
Nikiwa class 6 babangu pia ni kama babangu sasa mi nilijua mke wa babangu wa pili nikiwa class 6. Lakini hapa awali kuna mke wa babangu mkubwa aliowanga akafariki, but kwa njia nyingine funny sana haieleweki. Sasa mi nikasali naambiwa historia tu na my uncle, my shosho mzaa mwenye amezaa mama. Nauliza kunaenda aje hivi, lakini kwa mama nikiuliza mama akaje, ilifanyika aje ako hivi. Sasa wananiambia si tulimzaa vizuri, alikuwa vizuri mpaka venye amezaa huyo sister yako wa brother yako na brother yako na wewe. Lakini venye huyu kijana mwenye ananifuata ndiye alisort. Sasa nikaulizia kufuatilia fuatilia tu nikiwa mdogo ninaendelea kusoma tu. Sasa ikafikia baba akachukua bibi wa tatu sasa, wa tatu. Baada ya mamangu kunini. Sasa mamangu hata anaondokanga nyumbani anytime. Anapotea, hatujui anaenda wapi.
Mpaka saa hii. Okay.
Saa hii hapana. Sasa mi ninaenda shule tu nasoma, lakini nafikiria na mama ako wapi, hatuelewi. Hata tukipiga simu kwa hayuko kila mahali. Naombanga tu kimama anasema tumlinde mahali yako.
Haya, ushuhuda uko wapi?
Alienda na brother yangu huyu mdogo.
Sasa enda kwa ushuhuda.
Kwa ushuhuda wangu nilikuwa nimevumilia tu hivyo nikiulizia ulizia, nikamaliza shule form 4. Then nikaitiwa kosi ya electrical engineering karibu na nyumbani Kisii. But shule primary nilisomea Narok kuanzia 1 to 8. Na secondary nimesomea side ya Kisii kwa mama sasa. But sasa nikitiwa hii course kwa polytechnic fulani hapo nilifanya, but nyumbani hakuna kitu. Huyu brother yangu mdogo hana anything. Sasa pia mamangu alipata sister mwingine mdogo pia. Sasa nikashindwa hawa watakula aje? Sasa wako nyumbani, mama anawaacha wakiwa wadogo, na mimi pia nimemaliza shule. Nikasema acha nipigie maango zangu wenye wako Nairobi, kaa naweza at least niache hata hapa mahali niko niende nitafute tafuta at least hapo. But nyumbani hakukuwa na anything ama Ile nyumba inatambulika hii ni ya hawa. Hatukuwa na anyway, hatukuwa na nyumba. Hiyo tulikuwa na nyumba moja but ilikuwa ina share. My dad alikuwa amegawa room.
Haya, ushuhuda uko wapi?
Ndio hiyo ushuhuda sasa. Ndio hiyo ushuhuda kamili.
Amen.
Alikuwa amegawa.
Sasa umemaliza masomo?
Nimemaliza masomo sasa, nimekuja hapa town, nimehostiwa na anko yangu.
To God.
Anko yangu amenihost, lakini pia naye anaishi na familia yake. Kukaa na yeye nikafanya fanya at least kimjengo, nika apply kazi mahali, lakini sina certificate ya hii electrical engineering yenye nilikuwa nimefanya. Sikuwa nimemaliza hiyo nini course ya electrical. Kufika hapo kwa anko yangu nikamuuliza nitafanya aje, aliniapplyia kazi mahali, lakini aliniambia uko na pesa fulani. Nikamwambia acha nifanye mjengo wiki 3 niende ni peana hapo, lakini siamini kama hiyo kazi inaweza patikana. Mi nikafanya hiyo, nikampea, akaenda aka-apply, nikafanya. For now, and kwa kufanya tu tafiti, kuna my elder sister nilikuja nikapatana naye hapa, but sikuwa najua mahali anakaa. Niliulizia huyo anka akanieleza mahali ako, then tumesaidiana naye, tulijengea mama, tukamrudisha, lakini anakuja anaenda anakuja akienda. Tulimuombea, like tulizunguka makanisa na kwa mama, lakini kwa mama pia walienda makanisa hadi wakafika kufikia kumpeleka kwa uganga. Waliniambianga hadi nitafute pesa nikiwa hapa kazi nipeleke eti kwa mganga fulani. Mimi niliwaambia hapo haiwezekani na sioni kama itawezekana. Nilisema hapo nikaa kumisuse pesa. Niliweka hizo pesa but nikampeleka kanisa ingine hapo. Hiyo kanisa pia tuliwapea ngiri 10, lakini waliomba kifani fani. Kuna kanisa ingine iko pale Nyanza. Kuna kanisa za Nyanza pale. Kwenda hapo walifanya vitu fani. Nilishangaa baada ya kujielewa. Nilishangaa tu. But hakupona. Nilirudi nyumbani. Tulirudi naye nyumbani. Like naye baba pale ako na bibi mdogo, like sasa hatumfuatilii. Hata tukimwambia nikaa kumuongeza stress ingine. Na hao wadogo wangu pia, huyu brother yangu sasa sahi ako form 4 anaenda kufanya. Na my sister naye ako form 3. Mimi nikaambia sister yangu acha tufunze hawa, wachana na story ya mama kwanza. Sasa tunashindwa tusaidie kutibu mama ama nini? Nikamwambia acha tumuombee, tusisikize mtu mwingine. Wacha tusaidie hawa kwanza, at least wacha tusaidie mwenye anaonekana anaweza songa. Wacha tukue tunamuombea mama, anakaa. Mama anaenda kwa anarudi, anaenda kwa akirudi. Imekuwa hivyo funny funny. Kuna wakati nilikuja hapa, ni story funny sana lakini ya kuchekesha. Nilikujanga hapa, ilikuwa ni Thursday. Pastor Paul ndiye alikuwa akihubiringi hivi, ilikuwa ni deliverance. Nilikuwa nakuja Thursdays peke yake nikikuja hii church. Ninakuja siku moja, nyingine sikuji, nikiwa tu na nafasi. Sasa hii kazi niliapply hiyo, nilikuwa kwa hiyo kazi. Nikiwa ninaenda.
Amen. Tupigie mabrother makofi mazuri. Hakuna kitu ya muhimu sana kama kuombewa maombi fane fane. Umepeana 10K alafu umepatiwa maombi fane fane na maisha fane fane na story fane fane. Hiyo yote ukicondense, our brother Mungu anakupeleka bari. Omonene avakwe. Dada yetu wewe ndio ulikuwa wa mwisho, pea yule ako na mtoto. Wewe umekuja kama yule ako na mtoto amesimama sana.
Praise God. Kwa majina naitwa Christine. Nimetoka Kirinyaga na acha niseme kutoka Kirinyaga kufika Kitengela ilikuwa kuelekezwa na Mungu. Nilikuja hapa 2022 nikapatana na Pastor Charles juu nilikuwa kuna kanisa, yani nikifika hapa kuna wakati niliambia Mungu nataka unionyeshe mahali nitaabudu Mungu kwa haki na kweli. Nikasema acha nijiongoze mimi mwenyewe, nikaenda kanisa ingine iko huku chini. Nikasikia hapana, sio huko nilikuwa nimeambiwa. Tukapatana na Pastor Charles akanielekeza hapa. Nilikuja hapa tarehe 7 Januari 2022.
Kufika hapa, Apostle akahubiri about kukomboa familia. Ndio nikakuwa sasa nikapata mzigo wa kuombea familia yangu juu babangu alikuwa ameachana na mamangu like 5 years back. Na mamangu hakuwa anataka kumsikiza babangu na yeye babangu hakuwa anataka kumsikiza mamangu. So walikuwa wanatumia mimi ndio walikuwa wanaambia mashinda zao. Pastor Charles akanielekeza, akanipea moyo, nikawaombea. Last year mwezi kama huu tu babangu aliokoka
Amen.
na saa hii ni a full member of ACK Church na anashiriki na kama.
Amen. To God be the glory.
Kuna mtu though ajui, ningetaka kumshukuru juu nikifika hii church ndiye alinipea tu moyo, yani ananimotivate kuomba. Wa kwanza ni Pastor Charles na wa pili ni Mr. Daniel. Nilikuwa na kuona naona sura ya babangu juu mnafanananga tu na babangu.
Umefanyika baba leo. Nimeona kuna katoto kadogo naona katakunywa maziwa kwa maana baba ameonekana. Guka kwa hapa, guka.
So nilikuwa naona Mr.
Amen.
Daniel venye anaomba. Sometimes anashikwa na roho anaanguka, anasema I wish this could be my father. Finally babangu saa hii ndiye anaongozanga maombi kwa nyumba, na mamangu amerudi na nyumba yetu imesimama.
Oh my Savior. Amen. So, nikimalizia ushuhuda wake, salimia aliye karibu na wewe, muulize kuna mtu aweza kutamani vile unafanyaga kwa kanisa. Kama wewe ni kulala, muulize kuna mtu anaweza kutamani kulala kama wewe? Hallelujah.
Ya mwisho,
Au kuna ingine?
like 20 nini last year nilikuwa mjamzito, na kila wakati nikikuja hapa nilikuwa na mawazo ya what if nipate huyo mtoto alafu akufe. So Pastor Charles akaniambia niondoe hiyo mawazo na nikuje mara mingi sana kuomba. Sauti ikaniambia we kuja mpaka safari yako ya mwisho. Nilikuja, alafu sasa ikafika mahali nikashindwa mpaka kutoka kanisa. Nimefikisha siku lakini bado nakuja kanisa. Nilikuja hapa kwa madhabahu, Apostle ukaniombea, ukanifungua, nikaenda hospitali. Nilipoenda nimepitisha kwa 41 weeks na 3 days na hakuna uchungu inakuja. Kapigia Pastor Charles, tukaomba, akaniambia vile tu itakuwa we itikia. Lakini mlikuwa tu na yeye, ukaniombea pia. Ikapita hiyo siku ilikuwa 9, ikapita date 10, 11, daktari wakasema hapa hatuwezi ngojea. Nikapitia uchungu, although nafurahi niko na mtoto. After kutoka hospitali tumedischargiwa after 2 weeks, nikagonjeka ugonjwa sijui ilitoka wapi, nikapata gasi inanichoma. Pastor Charles tena akakuja akanipeleka hospitali na leo nashuhudia hiyo magonjwa imeisha ya gastritis.
Amen.
Ni hayo tu, Mungu awabariki.
Ni hayo tu na Mungu awabariki. So, karibu sana Evangelist James ama Jimmy ama Jakufu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Yangu ya kwanza ni kushukuru Mungu kwa sababu ya kunipea wokovu, kwa sababu kupitia hiyo wokovu ndio nimeona ushindi wa maisha yangu, kwa sababu mahali nimezaliwa, mahali nimelelewa mimi, naweza sema mimi ndiye Mungu ameinua na akaniokoa, kwa sababu familia yote hao wengine waliingizwa kwa magonjwa, wengine ni walevi mpaka saa hii,
Haya, tuingie kwa testimony.
lakini naaminia Mungu ushindi wake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati nilikuja hapa, nilikuja nikiwa na ugonjwa ya gastric acid, gastric ulcers. Bwana Yesu asifiwe.
Yeah.
Na nakumbukanga nilikuwa nimeenda hospitali mingi sana, shida haipatikani.
Lakini sasa wakati nilienda hapa Nairobi Women, hapo ndipo hiyo ugonjwa ilipatikana. Na sasa nikaingizwa kwa madawa juu niliambiwa hiyo ugonjwa nisipokunywa hizo madawa naweza develop cancer ya throat ama cancer ya tumbo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nakumbuka wakati sasa nilianza kukuja hapa, ilikuwa wakati wa corona 2020. Nilikuja hapa first week, second week, kanisa zikafunguliwa the third week. Ilikuwa mwezi wa tatu. Na wakati nilikuja hapa nikiwa mgonjwa sana, nilikuwa na stress mingi. Na nikakuja hiyo siku nilihudhuria, nakumbuka nilifika hapa saa 8. Nikapata deliverance service, kulikuwa Thursday. Nilikuja nikatokea kwa madhabahu na nikalilia Mungu sana. Na Mungu hapo hapo niliponywa instant healing. Nilipona hapo hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na nakumbuka wakati nilikaa chini, mtumishi wa Mungu akaniambia, my brother, Mungu amekuponya. Lakini sikuishukulia kwa uzito. Bwana Yesu asifiwe. Niliendelea kukunywa hizo dawa, lakini ilifika mahali nikasikia ni kama sisikii uchungu kwa tumbo, na hizi zile vidonda zilikuwa kwa throat nikaa zimeondoka. Pia kwa mdomo nilikuwa na ulcers, nikasikia hakuna, zimeisha. Sasa ndio nilikumbukanga ile message mtumishi wa Mungu aliniambia Mungu amekuponya, nikakumbuka nimeshaponywa. Bwana Yesu asifiwe. Na nikaachana na zile dawa, na mpaka wa saa hii sijai kuwa na ulcer, sijai kuwa na shida za throat.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwaka iliyofuata ya 2021 nikaingia katika jangwa mzito sana. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa na mali, though hii sijaisema kwa madhabahu, lakini nitaisema leo. Nilikuwa na mali lakini ilikuwa ya kujitafutia. Bwana Yesu asifiwe. Haikuwa baraka ya Mungu. Kuna mahali nilikuwa nafanya kazi na nikapatana na marafiki, akaanza kunitumia, siku anajua anatumia njia gani. Wakati niligundua na mimi nikataka kupata hizo pesa. Bwana Yesu asifiwe. Na nikajiingiza kwa utajiri yenye Mungu hajanipea. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo mali nilikuwa na gari, nilikuwa nimeweka kazi, lakini hizo vitu zote ziliisha hiyo 2021. Na nikaingia kwa jangwa ilikuwa mzito sana, ambayo ilinilazimu niishi kanisani. Nilikuwa na uoga mwingine, hata singeenda nje, singekaa kwa nyumba peke yangu. Niliishi hapa mpaka nilikuwa nalala mikesha hapa. Na hiyo time nilikuwa nimedevelop ulcers, nilikuwa nishaenda mpaka Nairobi Hospital. Nikaambiwa niko na shida infertility, siwezi zalisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa nilikuwa na uzito mingi sana. Hata mke wangu alikuwa na stress. Lakini hiyo hata katika hiyo uzito sikuwa na kazi. Pastor Charles alikuwa ananinunulia unga sometime. Pastor Kuri alikuwa ananipea kibarua sometime. Lakini hiyo jangwa nilikuja nikatoka. Tukabarikiwa na mtoto wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Tulikuwa tunaishi hapa kuombewa.
Amen.
Tukabarikiwa na mtoto wa kwanza msichana. Na wakati tu alikuja hivi nikapata kazi. Nilikuwa nafanya kazi Quickmart na ilikuja tu miujiza. Juu nilikuwa ninaenda kuapply kazi, nikapata watu wamegoja hapo, nikaambiwa hata mimi ningoje na wao pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Na nikapata ni kazi inapeanwa, tukaajiriwa pamoja.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Nikafanya kazi hapo, tukakuja tukabarikiwa na mtoto wa pili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yule mtu alikuwa ameambiwa hawezi zalisha. Bwana Yesu asifiwe.
Wa kwanza aliombewa, wa pili akatafuta. Tupigie Yesu makofi mazuri. Amen. God bless.
Mungu amenibariki na msichana mwingine, a very beautiful daughter.
Na mwingine anakuja.
Na mwingine ako kwa njia.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ninashukuru sana mpaka saa hii. Nilikuwa nimeajiriwa, ninaendeshaga tuktuk. Bwana Yesu asifiwe. Lakini saa hii Mungu amenibariki na yangu.
Amen. To God be the glory.
Praise God. Amen. Thank you.
Amen. God bless you. Mami yetu dakika moja tu. Mko na dakika moja moja mkiwa na pastor.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naitwa Irene, nimeokoka. Yesu ni Bwana, mimi ni mama, pia ni shosho. Mimi nimekuja hapa kumwambia Mungu ni asanti juu kwa hii madhabahu mimi nimeponea.
Amen.
Mungu ameniponya magonjwa, ameniponya juu ya familia yangu. Niliwasamehea Na siku ya leo wananipigianga simu, wananiambia, "Sister yangu, tunapitia hii, tuombee."
To God be the glory.
So nimekuja kusema kuna Mungu na Mungu anatendanga.
Amen.
Nilikuja hapa na dhabihu, nikasema nilikuwa na blood pressure na imeisha. Imagine nilienda hospitali nikikohoa, daktari akaniambia, kwanza nilikuwa nimepimwa nikaambiwa niko na blood pressure, nikasema sina. Nikaambia daktari sina na sitaki dawa. So mara ya pili nikaenda nikikohoa sana, akaniambia mtu anakohoanga ukiwa na homa ama ukiwa na blood pressure, unakuanga na blood pressure. Na nimeingia hapa nimepima iko sijui 140, 158 over 191. Nikamwambia sinanga. Nikakuja hapa nikatoa dhabihu. Nikaambia mtumishi wa Mungu nilikuwa na blood pressure na imeisha. Akaniombea, sina blood pressure. Bwana asifiwe. Mimi naishingi kwa kuamini. Hata ukisema nini ama utende nini. Natumiwa magonjwa hata kazini kwangu. Lakini niko na verse yenye inaisaidia sana. Isaiah 54 verse 17. That no weapon forged against me, nor the work of my hands, nor my family, that will prosper. Bwana Yesu asifiwe. Na ninaishi kwa hiyo.
Amen.
Mpaka mama mmoja siku moja akasema, ni vizuri kukaanga na watu. Akasema ni vizuri kukaanga na mchawi mwenye unajua ni mchawi kuliko kukaa na watu wenye hujui ni kina nani. Bwana Yesu asifiwe. Nikasema amina, mimi siwezi julikana ni nani juu mimi ni wa Mungu. Mimi naishi kwa kuamini. Na maombi yenye unaniombeanga dad inafanyanga kazi.
Amen.
Hii madhabahu imenifanya kweli nipone kiroho na kimwili, pia kwa familia yangu, in the mighty name of Jesus Christ.
To God be the glory. Amen. God bless you so much.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Number one, asante Dad for this opportunity. Kuna kitu nimepass for a very long time. Na maybe unaweza ona mtu akiwa hapa ako comforted, anafurahia, lakini kuna vitu ambazo anapitia. Nimepitia rejection for a very long time. Very big rejection kuanzia nizaliwe, mi ni mtoto wa single mother, plus kuzaliwa hatujakuwa well na my mom tangu nikiwa mdogo, but I thank Dad because when I joined this church, you accepted me as your son, number one. Na mimi najua niko na visions mingi kwa maisha yangu, na mi ni mtu mmoja mungumu sana kudeal na yeye na kukaa na yeye, but Dad, vile umekaa na mimi, hata wewe najua ile kukutesa nimekutesa, kama ni pastor mwingine angekuwa ashanifukuza. So that one for me is a miracle that there is somebody mwenye anasimama na wewe despite unakaa wazimu, despite unamsumbua, despite uko aje. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi to give a testimony, wakati ya maandamano hii ya juzi, mimi hata sikuwa kwa maandamano, hata sikuwa nimepanga maandamano, lakini nimebebwa na Subaru, nimenyang'anywa simu, nimekuwa kwa hali ngumu for 2 months, sijakuwa na simu yangu. But dada, asanti, ulienda pale ukawatishia, ukawaambia huyo ni mtoto wangu na muache kumsumbua. And now nimerudishiwa simu yangu, I have my phone na sina kesi yoyote. Nilikuwa na kesi kama ile ya watu wa Kiambu, ile ya terrorism, but sina kesi saa hii, sina kesi yoyote.
Amen.
Number 2, mimi I think tangu ni join hii church nilikuwa nimetafuta after mahali nilikuwa, nilienda church mingi sana. Nilienda church iko huku chini, ile ya Wamasai pale chini, nikasikia si huko comfortable. Nikaenda ingine ilikuwa Eagles huku juu, nikasikia si huko comfortable, until siku yenye nilikuja kwa hii church nika feel I'm comfortable. Na kuongea ukweli, I'm walking with favor na favor ya Mungu, hata kama mimi ni gaidi na saa zingine, kwa sababu I don't know why saa ingine najiulizanga, saa ingine naona mpaka naangusha pastor sometimes because vitu zingine nafanya hata saa ingine nakaanga chini bado nauliza, nikienda kwa church dada bado ataniita Pastor Tony. Wakati nilikuja kwa church nilikuwa nakaa pale nyuma, dada ananiambia nikuje huku mbele, ananiona kama pastor
Narudi nyuma. Siku moja akaniambia usirudi kukaa huko nyuma. Nimekuambia kiti yako ni ya hii hapa mbele na we ni pastor. Sasa hiyo sikuna ile kitu tumehubiriwa hapa sana, kubadilishiwa jina. Number 1, nikabadilishiwa jina. Nikaitwa Pastor Tony. Nikakaakaa, nikaingia kwa biashara. Nikaitwa Karembo. Sasa saa hii watu wengi wananiita mheshimiwa. Sasa kama si hapa kwa hii kanisa, ni mahali ingine wapi unaweza pata favor? Ati mahali yoyote ukiingia unapata Mungu ashakutangulia. Thank you for the cover yenye umetupea.
Amen. Amen.
Nikimalizia, kuna kitu nimeobserve na hii ni testimony ya kanisa mzima. Dad, kuna kitu unique na church hapa kwa church. Hata mkatae ama mkubali. Hata ukikuja ukikuwa unakaa mzee kwa hii kanisa, kuna vile tu ukikakaa kwa hii kanisa unakaa myoung. We kaa hivi tu ujichunguze. Uone vile ulikuja, maybe manguo ulikuwa unavaa, maybe vile ulikuwa unakaa umeboeka. Kuna vile saa hii hata watu wa hii kanisa wanajifanana. That is a testimony.
That's true.
True. Aki ukikuja ukikaa mzee, hata kama bado utakuwa yani kuna vile tu unakuwa mdogo, unakuwa myoung, sura inanyooka, yani unakaa handsome, unakaa beautiful. That is a testimony. Kuna watu wengine walikuja kwa hii church nikaanza kuchunguza, nikachunguza enyewe, si kwa ubaya, lakini unaona huyu mtu anaenda akifanya nini? Akibadilika, anapata glory. Kuna favor ambayo tunatembea nayo kwa hii kanisa. Na najua if you stay in this church, you will go far in the mighty name of Jesus Christ.
Amen. Na hutazeeka katika jina la Yesu. Tupigie
Kwa hii kanisa hakuna kuzeeka. Kuna one day, it was on Thursday, tulikuwa na akina Melody na some other youths, na saa hii sometimes mimi dad, ukiona sometimes nikikaa hata kukosa kupanda kwa madhabahu saa zingine ni juu sometimes mimi mwenyewe najiogopa. Personally mimi najiogopa sometimes. I don't know ni nini. Kuna sometimes tulikuwa na youth wa church. It was on Thursday. And then tulikuwa tumeenda tu kukunywa chai mahali, and then kwa mind yangu nikawaambia, and sorry so to say this because maybe sijaisema, nilikuwa na mzigo na mtu alikuwa anaitwa Chira mwenye alikufa wa TikTok. Nikaambia hao youth tukiwa hapo, aki sijui kwa nini naona if Chira hata acha pombe na drugs, aki huu kijana atakufa na ako na great destiny, kama mnakumbuka hiyo siku. Na nilikuwa na hiyo mzigo na hakuna mtu mwingine niliongelelea. After kutoka hapo tukakuja kuosha church on Saturday. I think ni Melody alinipata pale nyuma akaniambia, hata sikuwa nimeona. Hey, we Tony, sijui unakuanga unakaaje. Najua uliongea maneno ya Chira na Chira amepass. Nilishtuka mpaka nikakaa chini pale. And I know where our church is going.
Amen.
I know where our church is going. I may not say it here, but I know where our church is going.
Amen.
Our church is the biggest church in Kajiado, Machakos na Nairobi.
In Jesus' name.
And hiyo kitu nimesema leo, just wait and see. Machakos, Nairobi na Kajiado. Just wait and see. Because ndio ni join hii church fully. Kuna a madam mwenye alikuja akakukuta. Tunafanya naye kwa salon. I think saa hii church yao in terms ya watu ndio church kubwa kabisa Kitengela kwa muonekano. Lakini kuna ndoto ambayo aliota. Akaambiwa our church in terms of numbers na spirituality, Kitengela is number 1. And I believe Jerusalem City, if tutaiweka kwa maombi, mimi napitanga hiyo njia, naingianga mpaka kwa hiyo ukuta, naiguza hivi, naiombea, nasema hii ni yetu. Hata kama kuna mtu atanunua bado atatuuzia tu. Napitanga hapo, naingia, naishika hivi, naiombea hiyo gate juu napitanga hapo. I believe that one day tutajiona kwa Jerusalem City. Hapa kwa hii uwanja. Hii kwa hii uwanja tutaenda.
Amen.
So Mungu awabariki
Tupigie mheshimiwa makofi mazuri anapoketi.
na bado nagojea testimony ya harusi.
Amen. Si umetuambia hapa hatuzeeki, wasichana waache kukuona kama ni mzee, unarudi kijana. Kwa hivyo waache kukufanyia miaka. Haya, kuna mwingine amekuja. Umekuja saa ngapi? Okay, sawa.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sita take long. Nashukuru Bwana Sisi nikuja kwa hii church nimeona Mungu sana. My first time kuja nilikaa pale hivyo. Nilikuwa nimekuja niko tu ka smart na kasuti yangu, nikaona naanguka, nikashindwa. Kwanza sasa nimekuja mahali sasa wanaanza kuniangushia nini? Sasa mi najaribu kukaa kindete na naanguka. Lakini pia nilikuwa nimefungwa, nilikuwa na magonjwa yenye haishi, nilikuwa na utoka upele, halafu ina turn red, inakaa kama bumps. Naenda kwa mahospitali makubwa, kwa madaktari wakubwa wanashangaa, wanashindwa hii ni nini. Wakinipea dawa hakuna kitu inaendelea. Mi nilikuwa nimefika mwisho. Sasa nilipokuja hapa, mchungaji alianza deliverance. Na ninakumbuka nikiwa hapa, nilikuwa karibu nimpige kofi. Ndio nilimwambia wachana mimi wewe. Naye Pastor Paul alikuwa quick akaweka mkono hivi. Halafu another day tena nilikuwa nimeshika njia nataka kukimbia wakati wa deliverance. Bwana asifiwe sana. Mimi nashukuru Bwana kwa sababu ya kutupea mchungaji mwenye amejitoa, ametoa uhai wake kwa sababu yetu. Juu hatakagi kujua ni ngome gani zinakusubua ama ni mashetani gani. Yeye ukikuja mbele zake anakuombea tu. Bwana asifiwe sana. Halafu another thing, nilikuwa na some issues. Kwanza financially nilikuwa down. Kuna mtoto nalipianga 65,000 na ikafika mahali singeweza kulipa. Lakini nikaambia Mungu, mimi ile kazi tu kidogo na kufanyianga nikumbuke. Bwana asifiwe, na kujanga kuosha church. Mi mwalimu aliniambia, we lete mtoto usijali mwenye atalipia. Bwana asifiwe. Kwa hivyo mimi mtoto silipii, na niko na shuhuda mingi mingi kwa sababu ya time. God bless you.
Tupigie Yesu makofi mazuri. Pigie Bwana shangwe na vigeregere. Ni ibada ya kumshukuru Bwana. Tupigie Bwana shangwe na vigeregere. Pigie Bwana shangwe na vigeregere. We cannot give the Lord the glory now. Pigia Bwana shangwe na vigeregere. Amen. To God be the glory. Unajua kile ninastuka, simu yangu inaniambia ni saa 6:10. Saa yangu inaniambia ni saa 7 kamili. iPad inaniambia ni saa 7:30. Ile inaniambia ni saa sasa tuko time gani? Mumetoa ushuhuda ile saa 1:30. Nisome testimony mbili tu tumalize. Tuko na testimony ya dada moja, sitamtaja jina. Anasema hivi: ni vile tu niko bari, I could have learned to the front, then God, because God has remembered me in many ways. Who thought I, so and so, from a poor family in a village would own a land and now recently Uber vehicle. Huyu dada ako na gari mbili za Uber. By the way, hata ni mimi niko nazo. Ukumbuke unaenda kesho kuzifanyia inspection gari mbili. Na ako na shamba eka 3 kule Nyandarua. Si Mungu apokee sifa na utukufu. Na dota yake amefanya harusi, ni vile sikupata fare ya kwenda. Inaitwa visa ama fare. Na tunashukuru Bwana. Kuna my daughter Mary from Germany anasema, I have a testimony. God has healed me. I went through an operation. It was so successful. Huyu dada tumetoka na yeye bari, ni Mary, na Mary inakuja Germany. God bless you so much. Najua tutaonana. Kuna nani mwingine? Nimeona testimony kama 5 hapa. Na zote Mungu akapokea sifa na utukufu. Hata kama sitasoma, kuna mwingine ametuma testimony ilikuwa ya kufana sana. Mwingine ako nje ya Kenya, wengine wako online wanatoa testimony hapa. Na mimi niko na ushuhuda, maana siwezi kukubali Mungu anisimie hewa. Niko na ushuhuda Mungu ya kwamba leo niko hai. Bwana asifiwe sana. Au wengine waweza kosa kile Mungu amewatendea. Nimeona hao wamekaa wadosi tu wa boss, lakini mimi nimekuja kusema Mungu. Nilikuwa nangojea Miss Pastor Paul akuje asimame hivi. Unaona hivi? Hallelujah. Unaona hapa si ugali, ni baraka. Bwana apokee sifa sana. Because hii yote ni matendo. Nani amewatolea ushuhuda hapa? Hata Paulo aseme hallelujah. Ya kwamba mimi watoto sikuwapewa ni kujitafutia. Bwana asifiwe sana. Hiyo ni ushuhuda. Nitawasomea hapa uone vile mumemaliza utajiri wenu na vitu vyenu. Vile Githinji amesema. Na ninashukuru Bwana kwa watu wote Mungu ameponya, na tushukuru Bwana kwa maana Mungu upande wa Jerusalem City alitupatia dada moja, akatupatia title.
Ni mnunuzi tumekosa wa kuuza hiyo kununua hiyo shamba tununue Jerusalem City. Sio ni sifa na utukufu si mrejee Bwana katika jina la Yesu Kristo. Jambo lile lingine, we thank God because of his doing. It is marvelous. Mimi Mungu amenipeleka mataifa mengi hii mwaka ya kwamba hata mengine sijawahi tarajia. I can testify the goodness of the Lord. Mimi sichukuagi kama ni kawaida. Nimeona dada mmoja ameniambia ni kama ningekuwa na time ningekuja kushukuru, nilikuwa na kaplot. Umetoa fungu la 10. Kuna dada yetu katika plot amejaribu kuuza 11 years. Tulikaombea last week but one day alikauza 250. Ubarikiwe sana. 11 years ukijaribu kuuza plot. It is that Elijah anajua hiyo. Kupata mtu wa kununua shamba, na Mungu apokee sifa kwa ajili ya dada yetu. Na sio ya kwamba tunashukuru Bwana, nisaidie kuinua mikono yako mbele za Bwana, hata kama umekaa chini, simama tu dakika moja because ni kumalizia na malizia. Nisaidie tu kuinua mikono yako mbele za Bwana, mwambie Lord, I give you glory kwa ajili ya kipawa cha kuwa hai siku ya leo. Ya kwamba ni vizuri mshukuru Mungu dakika moja tu, mwambie Lord, I give you glory. Lord, I give you praise. Lord, I give you adoration. Because all this is you are doing and it is marvelous in our eyes. We are here to give you glory. Kwa maana kuna kitu ulikosa kujipatia. Ulikosa kujipatia sifa. Unangojea kutoka kwa watu wako. Na Bwana wa Israeli unauliza, je, ni nani atasogea mlima wa shukurani? Because in the mountain of praise, ya kwamba there is a healing, there is a deliverance, and there is a heart.